Amekuta dodo, afanyeje? Wawekezaji wa nchi za nje wakitukuta Watanzania tumelala, wanapita na sisi wiki moja. Uongo jamani? Tatizo sio Dubai, wala tusikae tunawahukumu Dubai. Dubai wamekutana na mtu ambaye anakubali kila kitu, yeye ndo alaumiwe. Sisi tunawalaumu viongozi wetu waliotuingiza Dubai. Wao wanafanya biashara na dunia nzima, lakini hoja yetu sio ukubwa wa Dubai. Hoja yetu ni mkataba gani mmeingia na hawa watu wa Dubai. Dubai ni taifa kubwa, lina uchumi mkubwa, lina uwezo mkubwa, hatukatai. Lakini Dubai mmeingia mkataba nao wa namna gani? Sio tu kwamba unatunyima sisi, lakini unatudhalilisha sisi kama taifa. Tutaunga mkono na rejea uwekezaji wowote ambao una utafiti, una uwazi, una tija kwa wote, kwa mwekezaji na kwetu sisi, ambao hauharibu uchumi wetu, unapandisha uchumi wetu, ambao hauhatarishi usalama wetu, hautunyimi hadhi yetu kama nchi yenye sovereign state, ambao ni sovereign state. Asanteni ndugu zangu waandishi wa habari. Haya mengine naomba ruhusa niyapakue wiki inayokuja, ili tumeze kwanza kidogo kidogo. Kundi lingine lolote lile, chama cha siasa ni taasisi ambayo inapaswa kuongozwa kwa mujibu wa katiba yake, kanuni zake, taratibu zake na utamaduni wake, na sio utashi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mtakumbuka kwamba wiki takribani 3 zilizopita nilizungumza na taifa nikiwa nchini Ujerumani, Berlin, na nikazungumza swala la mkataba ambao sasa hivi unaitwa mkataba mashuhuri wa bandari. Nilipozungumza katika hali ya dharura na tahadhari wakati ule, nilikusudia kuionya serikali, kulionya bunge, kuonya Chama cha Mapinduzi na wale wote ambao wana kauli katika kufikia maamuzi ya mwisho kuhusiana na jambo hili. Na nilisema uwazi kabisa kwamba nayasema nikijua kwamba mengine yatazua lawama, lakini yalikuwa ni lazima yasemwe ili pengine ukweli ukadhihirike katika taifa hili. Baada ya kauli ile niliyoitoa nikiwa Berlin, yalifuata maneno mengi, mengine ya kubeza, mengine ya propaganda, ambayo mimi kama mwanasiasa mzoefu wala hayanisumbui. Ila tulisahau hoja ya msingi, au hao walioamua kufanya propaganda walisahau hoja ya msingi ambayo niliamsha katika press yangu nikiwa Berlin. Wakakimbia kumshambulia Mbowe kama Mbowe, wakasahau Mbowe ni sehemu ya taasisi. Lakini nashukuru sana kwamba baada ya mazungumzo yale tumeweza kuzua mjadala mkubwa sana wa kitaifa. Na hili niwaambie ndugu zangu wanachadema na Watanzania wenzangu, ndio wajibu mojawapo mkubwa wa chama cha siasa, hususan chama cha upinzani. Ni wajibu wetu kuibua hoja mapema kabisa na kuiacha watu waijadili, watu waichambue. Nachoshukuru ni kwamba yale yote niliyozungumza nikabezwa na kutukanwa sana. Nina hakika wenye akili wengi wanatambua kwamba Mbowe alisema kweli. Hofu niliyojaribu kuijenga kwa watawala wetu kwamba wasiukimbize mjadala ule, wasiukimbize mkataba ule, wajipe muda, wasikilize opinion za wananchi, wauchambue, baada ya sisi katika hatua ya awali kuona kwamba mkataba ule haufai kwa njia yoyote kuitwa ni mkataba unaoingiwa na taifa la watu milioni 65. Mkataba ule kwetu sisi ni kashfa ya taifa. Kwa hiyo nawashukuru wengi sana ambao kwa njia mojawapo au nyingine, makundi ya kisiasa, makundi ya wanazuoni, makundi ya wanaharakati, kila mmoja amechambua.
Wanasheria wetu wametusaidia, wamechambua kwa njia mbalimbali, wa ndani ya chama na wa nje ya chama. Nina hakika ni mojawapo ya jambo ambalo limegusa nyoyo za Watanzania wengi katika historia ya nchi yetu. Viongozi wetu wa dini hawajawa mbali, nao wamechambua kwa njia moja au nyingine. Sasa mwenye macho haambiwi tazama. Yale niliyoatilia shaka hakika yamedhihiri. Sasa leo nilikusudia kuzungumza mambo matatu. Jambo la kwanza linalohusu mkataba huo wa bandari na nini msimamo wa chama chetu. Pia tena kwamba rais naye ana mkutano na waandishi wa habari saa 9 hii, anaapisha watu fulani fulani katika makao yake ya kimamlaka. Lakini sisi tumesema tulishapanga jambo hili, tutaendelea nalo. Nawashukuru sana waandishi wa habari ambao mmefanya ujasiri wa kuja, na tuna hakika kabisa kwamba taarifa hizi zitafika kule tunakokusudia zifike, kwa sababu zinaendelea kuchochea mjadala. Kwa hiyo leo nitazungumza swala la bandari peke yake. Wanyamapori na waraia zetu wanaoko katika maeneo yenye migogoro, hayo tutayafanya next week. Ili leo mimi sijamsikiza Mbarawa amesema nini, lakini sihitaji kumsikiliza kiongozi yeyote wa serikali. Na usikiliza mkataba unaopaswa kujieleza, mkataba unaopaswa kujiongoza. Basi. Kwa hiyo bila kujali waziri ametoa maelekezo gani, sisi tunajikita kwenye mkataba. Basi. Sasa ndugu zangu wanahabari, kwanza nawapa pole kwa wale ambao mko juani. Nitakwenda kuzungumza moja kwa moja maazimio ya kamati kuu ya chama chetu. Serikali kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria wote walioshiriki kuingiza nchi yetu kwenye mkataba huu mbovu ambao haurekebishiki na umelidhalilisha taifa letu. Kwamba watu wenye akili zao katika mataifa mengine wanatuona watu milioni 65 ni kama mabungazi. Sasa haiwezekani watu wachache wakaliingiza taifa letu kwenye fedheha, alafu na bado taifa zima la watu 65 likalia na hawachukuliwi hatua zozote. Kwa hiyo hilo ndio azimio la pili la kamati kuu. Azimio la tatu, kamati kuu inaunga mkono jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na wananchi mbalimbali nchini kupinga mkataba huo, ikiwemo wale waliochukua hatua za kufungua kesi dhidi ya serikali kwa ajili hiyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania mahali popote na sehemu mbalimbali katika taifa letu. Namba 4, kamati kuu imeazimia pia kwamba itashirikiana na wananchi kupitia makundi mbalimbali bila kujali itikadi zao katika kupinga mkataba huu wa uendeshaji wa bandari nchini. Namba 5, kamati kuu inawahimiza wananchi kwamba mkataba wa bandari pamoja na mikataba mingine ya siri ambayo ni mibovu inayoliingiza taifa kwenye hasara kubwa ni chachu ya kuona haja ya kuendelea kutaka nchi yetu kuwa na katiba mpya ambayo itaweka utaratibu wa namna ya bunge na vyombo vingine kupitia mikataba hiyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Namba 6, kamati kuu imeazimia kwamba ikiwa bunge na serikali havitachukua hatua kuhusu malalamiko ya wananchi dhidi ya mkataba wa bandari, chama kitaanzisha na kuhamasisha umma kuchukua hatua kali dhidi ya serikali mpaka itakapousitisha mkataba huo. Kamati kuu imeridhika mkataba huo hauna maslahi yoyote kwa nchi yetu na ukubaliki kwa Chadema na kwa mtu au taasisi yoyote inayoitakia nchi yetu mema. Kwa maneno ya mtaalamu maarufu wa sheria nchini mwetu, huu ni mkataba wa haki kwa upande mmoja, yaani Dubai, na wajibu kwa upande wa pili, yaani Tanzania.
Kumpa haki zake, huyu ni profesa wetu, Profesa Shivji. Namba 8, kamati kuu imebaini kuwa kwa jinsi mkataba huu ulivyo na kwa maoni ya Chadema na ya wataalamu mbalimbali walio huru, mkataba huu haurekebishiki bila kuubadilisha wote na bila makubaliano ama kupata kibali cha Dubai. Chama cha Mawakili Tanganyika kimeonyesha katika uchambuzi wake kwamba mkataba huu unahitaji marekebisho katika vifungu vyake vyote muhimu. Haya nayazungumza kwamba kamati kuu yetu imethamini michango na uchambuzi wa wanataaluma mbalimbali katika nyanja mbalimbali, na wao ndio waathirika wakuu wa maamuzi haya ya serikali. Namba 12, kamati kuu imetambua hakuna utafiti wowote wa kisayansi kuonyesha njia mbadala za kuboresha ufanisi wa bandari. Utafiti huo kama ungefanyika, ungesaidia wananchi kulinganisha faida na hasara za kila mbadala unaopendekezwa. Badala yake tumeletewa Dubai Port World ikiwa imeshasaini mkataba, ili sisi kama taifa tukiachiwa jukumu moja tu, sio kuujadili, kuuridhia. Ni mwenda wazimu tu anaweza kujipa ujasiri wa kuujadili mkataba ambao umesharidhiwa, haujaridhiwa, ambao umeshatiwa saini. Unajadili nini? Watu wameshaanguka mkono. Kamati kuu imebaini hakuna utafiti uliofanywa na serikali kuonyesha faida za kifedha wanazozungumza, wala hakuna ushahidi wa utafiti uliofanyika kuonyesha faida zisizo za kifedha zitokanazo na umiliki na uendeshaji wa bandari. Faida na hasara halisi hazipaswi kuwa kinadharia, bali ndizo zingekuwa sehemu ya vigezo vya kuamua taifa lifuate mbadala na maamuzi yake. Kamati kuu imebaini hakuna utafiti wowote uliothibitisha kuwa unyeti wa bandari kwa usalama wa taifa umezingatiwa kabla ya kuingia mkataba huu. Ndugu zangu, our national security ni paramount. Tungetegemea serikali hii kabla ya kutulazimisha kuingia kwenye mkataba, basi tuambie imefanya maandalizi gani kutuhakikishia Watanzania kwamba security ya taifa letu haiwi jeopardized. 15, kamati kuu imejidhihirisha kuwa hakuna ushahidi kwamba serikali ulifanya uchambuzi wa kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiusalama kabla ya kuamua na kusaini mkataba huu. Kuna utafiti, ushahidi wala tathmini ya kina iliyofanywa na serikali juu ya jambo hili. Na kwa kuwa serikali imekosa majibu yenye ushawishi kwa umma, na kwa kuwa chama tawala na serikali hawasikilizi maoni ya wananchi juu ya rasilimali zao, sisi Chadema kama serikali inayosubiri kuingia madarakani tunatoa msimamo wa mwisho ufuatao. Kwa sababu hizi zote na sababu nyingine nyingi, msimamo wa Chadema ni kwamba mkataba huu ufutwe wote. Aidha, Chadema itatumia njia mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu kuhakikisha kwamba mkataba huu unafutwa na rasilimali za nchi yetu na maslahi ya taifa letu yanalindwa. Kamati kuu imekubali kwa kauli moja kuwa mifumo yote ya chama nchi nzima iongeze juhudi za kuufahamisha umma wa Watanzania ubovu na athari za mikataba na mkataba huu kwa nchi yetu. Kamati kuu sasa imeridhia Operation Plus 255, katiba mpya inayoendelea nchi nzima, sasa iongezewe wajibu wa kuwa Operation 255 katiba mpya, okoa bandari zetu. Kamati kuu ya chama chetu kitaunga mkono uwekezaji wowote mkubwa unaotokana na utafiti wa kisayansi usiohatarisha usalama wa nchi yetu, ikiwemo utaifa wetu, yani sovereignty, wenye uwazi na tija kwa pande zote mbili na utakaolinda uhuru, haki za taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimesema nizungumze maazimio haya, na kama nilivyoanza katika hotuba yangu mapema, nilisema chama cha siasa ni taasisi, na kama taasisi hatuna wajibu wa kusema tu, tuna wajibu wa kusema na wajibu wa kusikiliza. Kuna wengine wamekuwa na malalamika, Chadema mbona msemi? Sisi tunasema alafu tunajipa muda kuwasikia wengine nao wanasema nini, kwa sababu sisi tunaongoza watu. Tutakapokuwa chama kasuku kwamba tunasema Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tutakuwa ni kasuku, hatutakuwa chama taasisi, chama kikubwa kinachofanya maamuzi kwa niaba ya vikao. Ndio sababu baada ya maamuzi ya vikao vya kamati kuu, nikizungumza Mbowe, nazungumza with authority, kwamba nazungumza kwa niaba ya chama nchi nzima. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, nimesema sisi kama chama tuna operation tunaoita plus 255. Operation hii ilipobuniwa na kuanzishwa, ilibuniwa na kuanzishwa kwa ajili ya kujikita kwenye kampeni ya kukiuisha chama chetu katika grassroots, lakini wakati huo huo kujenga hamasa ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa jambo hili la bandari limeibuka katikati ya operation. Kwa hiyo operation yetu hii ambayo kimsingi inakusudia na itatupeleka nchi nzima. Hakuna operation kama hii imeshawahi fanywa na chama chochote cha siasa tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ni operation ambayo itatupeleka kwenye majimbo 264 ya nchi yetu, kwenye kata zote za taifa hili, na tunakwenda kuzindua operation plus 255 katiba mpya, okoa bandari zetu, kwa kwenda kutangaza namna Chama cha Mapinduzi na serikali yake wanavyonajisi nchi yetu kwa mikataba ambayo haina tija kwa kizazi cha leo, kizazi cha kesho na kizazi cha kesho kutwa. Tutazindua operesheni hii Kagera tarehe 28 mwezi huu. Mimi binafsi nitafanya mikutano 70 katika muda wa wiki 3. Makamu mwenyekiti wetu Tundu Lissu na atafanya mikutano mingi hivyo hivyo katika maeneo tofauti, na mingine tutafanya pamoja. Tunaanza mkoa wa Kagera, ratiba hii hapa tarehe 28. Tunakwenda mkoa wote wa Geita, tunakwenda mkoa wote wa Mwanza, mkoa wote wa Shinyanga, Simiyu na Mara. Tukimaliza mikoa 6 yenye majimbo ya uchaguzi 49, tunachukua break kidogo. Hakuna kata tutaiacha. Na kata hii na kanda hii ya hizi kanda za ziwa ni kanda ambazo hazijashtuka kwamba mkataba huu unawahusu wao. Watanzania walio wengi wanajadili bandari ya Dar es Salaam, na wengine wanajadili kwamba kuna mikataba mingine inayokuja itarekebisha. Propaganda hiyo sisi hatuinunui. Ngoja niwaambie ndugu zangu, bandari za Tanzania zilizoko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania, kwa sababu yawezekana Watanzania walio wengi hawajajua the magnitude, ukubwa wa tatizo. Hii ni kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mamlaka ya bandari. Part 1 kwa shedu ya sheria hii ni bandari za mwambao wa bahari, bahari kuu za mwambao wa bahari. Kuna bahari kuu, kuna bahari kuu, bandari kuu na bandari ndogo ndogo. Bandari kuu kwa mujibu wa sheria ya bandari ambayo ni sheria ya Muungano ni bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Zanzibar. Part 2 wanazungumzia kitu kinachoitwa auxiliary ports, yani bandari nyingine ndogo ndogo za mwambao wa bahari. Hizi ni bandari ya Bagamoyo, bandari ya Kwale, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, Lindi, Mikindani Mtwara, Pangani Tanga, Mafia, Songosongo, Chake Chake Pemba, Mkoani pamoja na Wete. Hizi ni bandari za bahari. Mkataba huu unalenga vile vile nchi yetu kuachia miliki na uendeshaji wa bandari zote za kinachoitwa inland waterways, bandari za maziwa makuu katika nchi yetu. Ziko hapa. Major ports katika maziwa yetu ambazo serikali haitaweza kusogeza hata tofali moja bila kibali cha Dubai. Mwanza Kusini, Mwanza South, Mwanza North, Bukoba, Kemondo Bay, Bukoba huko Kagera, Nansio Ukerewe, Musoma, Kigoma, Kasanga, Itungi, Manda huku ni kule Lake Nyasa, Liuli na Mbamba Bay. Kama vile haitoshi, ziko bandari nyingine ndogo ndogo, make zote hizo ziko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania na ziko kwenye sheria, na mkataba huu unahusu vyote hivi. Tunavisarenda. Shirati, Kinesi, Maisome, Kome, Bukondo, Kahunda, Chato, Nyamirembe, Nkome, Muharamba, Buchosa, Nansio, Solima, Karumo, Tongwe, Kirando, Kalia, Kapela Msenga. Naona niokoe muda. Ndugu zangu waandishi wa habari, Chadema tumesema kama chama kikuu cha upinzani tunakwenda kuonana na wananchi. Tukimaliza kanda ya Ziwa tutakwenda kanda ya Nyasa, kwa sababu nao wanaguswa kwenye Lake Nyasa. Itoshe kusema mwambao wote wa pwani tutaugusa, tutaligusa taifa zima. Namalizia kwa kusema wajibu hoja wote wa serikali hawatuambii mambo ya kitafiti. Chama chochote cha siasa ni kuitafuta dola. Hiyo ndio ultimate target yetu, ultimate objective yetu. Tunataka kuongoza serikali, na kama ni upinzani, tumechoka kuwa wapinzani. Ndio sababu tunakazana kukijenga chama kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa, na ndio sababu tumebaki kama chama pekee ambacho Watanzania wanakiona kama tegemeo lao. Uishi kwa Watanzania, na nimetoa ratiba hapa. Hiyo ndio ultimate responsibility yetu, kitu ambacho kwenye siasa za upinzani tunaita ni kazi takatifu. Tunakwenda kujenga uharamu wa wenzetu dhidi ya uhalali wetu. Sasa niseme hivi, maelezo yote anayoyazungumza waziri ndugu yangu John, mkataba unapaswa uje.